Bana, sawa. Kuna video ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Victoria Kimani. By the way, mimi najua mtakuwa mmemsahau huyu dada. Huyu ni msanii kutoka Kenya ambaye alitamba sana na ngoma ambayo aliimba Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz pamoja na Victoria Kimani, inaitwa Protocol. Usinipe ado ado. Yeah, vitu kama hivyo. Sasa bana, Victoria Kimani akiwa kwenye interview ambayo alifanya pale kwenye media moja hivi, na alisema kuna baadhi ya vitu ambavyo hakusema direct, lakini watu waliweza kumuelewa na Watanzania walimjia juu kidogo. Yeye aliongea kwa mafumbo, lakini sasa kwenye ile interview Victoria Kimani alisikika akisema kwamba kuna Rolls Royce moja ambayo inazunguka kwa upande wa East Africa na Rolls Royce hiyo ni ya blue, lakini sitaki kutaja ni nchi gani, lakini ile Rolls Royce ni feki. Sasa wale watangazaji wengine wakawa wanasema kwamba sisi hatutaingilia huu ugomvi kwa sababu itakavyoenda wasidhani kama watu wa nchi hiyo watakubali kusemwa Rolls Royce yao ambayo ya msanii wao mkubwa anawakilisha kimataifa. Mimi sitaki kuongea sana, tukasikilize hii interview alafu tutarudi tujadili pamoja.
Like, some Rolls Royce moving around East Africa. Uh-oh.
Sorry.
Moving around East Africa. I won't say which country, but there's like a...
Uganda.
No. Not
It's a Rolls Royce.
Rolls Royce. Yeah, and apparently it's fake.
And it literally reads Rolls Royce.
Damn.
Yeah, it's blue. I didn't say TZ.
Haya,
So think about
I don't know what you're talking about.
mkumbuke hakuna suluhisho mkishikwa.
Woo!
Oh, bas.
And your president will apologize to them.
Moving on.
Just think about a big meow.
Moving on.
That's it.
Wow.
Oh.
Sawa bana, mmemsikia mwenyewe hapo akisema kwamba kuna Rolls Royce ambayo ina roll East Africa, lakini sitaki kusema ni nchi gani na hiyo Rolls Royce ni fake. Lakini sijasema kwamba ni Tanzania, ila hiyo Rolls Royce ni fake, lakini kwenye nani yake imeandikwa Rolls Royce na ni ya blue. Nikasema sio mbaya, nijaribu kupitia comments za baadhi ya mashabiki ambao wamecomment kwenye ile posti. Huyu hapa anasema basi atuonyeshe Rolls Royce yake ambaye ni real. Lakini huyu mwingine anasema kwa kweli mafanikio ya Mondi yanawaumiza wengi, sio siri. Huyu mwingine anasema Pop, anaitwa Pop John, anasema she wants to trend, we have forgotten about her. Lakini huyu mwingine hapa anajaribu kusema kwamba Mondi huwa anasubiri msanii mwingine afanye alichofanya, analeta kingine. Kwa hapo kwenyewe hamna msanii East Africa ambaye anamiliki gari ambalo amenunua Mondi, na atakayenunua hilo Rolls Royce basi atabadilisha Rolls Royce nyingine au atanunua gari nyingine ambayo ni ya mwaka wa mbele zaidi. Huyu mwingine anasema Wakenya kwa wivu, yani kila siku msanii wa Kenya kuongelea wasanii wa Tanzania vibaya. Huwezi kukuta sijui msanii wa Tanzania ana diss wa Kenya. Mziki wao hauwezi kusogea, too much jealous, yani mpaka wasanii wa kike. Huwezi kuona Zuchu au Nandy sijui wanamuongelea vibaya BN au Otile Brown tena kwenye media na interviews mbalimbali. Sawa, hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo Watanzania na Wakenya pia wamejaribu kuyatoa. Huyu mwingine anasema hakuna nchi wanaonea wasanii wa Tanzania wivu kama Wakenya. Tulipofika saa hizi ni entertainment hawezi kutugusa, ki entertainment hawezi kutugusa hata kiuchumi. Very soon watatusoma. Wanachojua ni maandamano yasiokuwa na majibu. Huyu mwingine anasema there is no fake Rolls Royce madam. Huyu mwingine anasema anatafuta kuongelewa tu, sijui anatafuta kuongelewa tu na sisi tulishamsahau kitambo. Hayo ni baadhi ya maoni, na labda utuambie wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli ya Victoria Kimani, msanii wa Kenya, kusema kwamba Rolls Royce ya Diamond Platnumz ambayo ni ya blue ni feki. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus Media. Bye bye. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.